Halo, habari. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Uchawi Ulinigeuza Panya Nilipoenda Kuroga. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea sasa. Lakini yule paka alinirukia na makucha yake makali, nikajaribu kujinasua, nikaona sasa nakufa. Nikajaribu kujinasua mikononi mwa yule paka nikipambania uhai wangu, maana yule paka alizamiria kabisa kuniua. Nikarukia ukutani na kupanda juu ya nyumba fasta fasta, lakini yule paka naye akapanda tena na akiwa anatembea ardhini. Nikajua huyu sio paka, kwa sababu naona labda ni jini ametumwa aniue, maana paka wa kawaida hawezi kutembea kwenye ukuta kwa kupanda juu. Paka wa kawaida anaruka kwenye ukuta na kudandia sehemu, lakini huyu anakwenda ukuta kwa ukuta. Tulikimbizana na yule paka mle ndani mpaka nikaamua kutoka nje. Basi nilipotoka tu nikakimbilia kwenye kundi la watu waliokuja pale msibani. Jamani, panya huyo, panya huyo, uwa! Walisikika watu wakisema, huku wengine wakinipisha. Basi waliponipisha nikakimbilia kwenye nyumba ndogo ndogo hivi ambayo ni kama jiko, maana niliwakuta wamama wanapika maandazi ya chai na wengine wanaweka chai kwenye ndoo ili wakawape watu waliokuja msibani pale. Basi ikawa tafulani mle jikoni, maana wamama wengine hawapendi panya kabisa. Basi niliwakwepa, nikapanda juu ya dari, nikajificha sehemu hivi. Nikawa na hema kwa spidi, nilianza kulia taratibu, maana maisha ya kuwa panya ni mateso matupu. Na nikagundua kuwa panya ni kiumbe kisichopendwa na kila jamii. Nililia sana, tena nililia bila ya kutoa sauti. Nikawa nachungulia kwa nje ili nisikie watu wanasema nini juu yangu. Wakati naangalia nje nikaona kuna wachawi wamezunguka na kuweka kama duara. Lakini katikati ya duara amekaa yule paka aliyekuwa akinifukuza. Hapo nikapata jibu kuwa yule paka ni jini, tena ni jini aliyeletwa kwa kazi maalum. Hapa nataka niseme jambo moja. Watu wengi wanashindwa kutofautisha majini na maruhani na mapepo na mashetani. Wanadhani mashetani ndio hao hao majini au majini ndio hao hao mapepo au maruhani. Hapana, jini ndiye anayetuma mapepo kwa kushirikiana na binadamu. Yaani mchawi huwa anamiliki jini. Sasa yule mchawi akitaka kumroga au kumdhuru kitu, anashirikiana na jini yule. Ndio anatoa, na yule jini sasa ndio anatoa upepo wake au hewa na kuinuiza kwenye kutenda jambo fulani baya sehemu. Na ile pepo humuingia muhusika anayetakiwa kutendewa jambo baya, na hapo ndio anapokuwa sasa karogwa. Yaani ana pepo baya linalomfanya aumwe au awe na mikosi au asumbuliwe na manuksi. Na ndio maana wachungaji wengi wakimwombea mtu utasikia wanasema pepo toka, na hawasemi jini toka au shetani toka. Hapana, maana hakuna pepo zuri, bali majini wazuri wapo na wanaweza kusaidia binadamu mambo mbalimbali. Na ndiyo maana ule upepo ukitoka kwa mtu aliyeombewa hurudi kwa yule mchawi na anaweza ukamdhuru kabisa, maana upepo ule huwa hauwezi kurudi tena kwa jini. Kama umenielewa, basi tunaendelea. Sasa wale wachawi wamejizungusha pale na kuweka kama duara, lakini watu wengine walikuwa bize na msiba, hawakujua kinachoendelea. Ikabidi nianze kuangalia huku na kule kama nitamuona yule mama mganga. Kwa bahati nikamuona. Walikuwa wamesimama na baba, mama yangu mzazi pamoja na mama yangu mdogo. Ni kama walikuwa wanajadili jambo hivi. Nikatega sikio kwa makini na kusikiliza, nikamsikia baba anasema, tukifanya hivyo watu watatuchukuliaje wa hapa msibani? Nikajua baba haamini kama mimi sijafa kweli. Mimi lifanyike la kufanyika na mimi ninachotaka mimi mwanangu arudi, aliongea mama kwa msisitizo. Nikasema afadhali. Hao wachawi wapo hapa, tena wako hapa hapa, ndio wanaokupa moyo wa kutokuamini kwa mwanao hajafa. Kama unabisha, twende ndani nikakupake dawa uwaone hao wachawi, aliongea yule mama mganga. Nikaona baba anakubali kwa shingo upande.
Basi wakaingia ndani, nikawaona wale wachawi wameachiana na wote kwa pamoja wakarusha vitu kama unga unga mweupe ukampata yule mama mganga. Nikamuona yule mama amejirusha kando na kuanguka, lakini akawahi kuamka na kukimbilia ndani. Akatoka na mkoba wake na akaanza kumwaga vitu kama unga unga mweusi. Nikamuona yule paka amekuwa mkubwa kama simba, akawa anarukaruka na yani kama vile anacheza ngoma huku anaunguruma. Basi watu hawakujua kinachoendelea. Hata baba alisimama akawa anamwangalia tu yule mama anavomwaga unga unga wake huku akiimba nyimbo za kiganga. Nikamwona bibi yangu Binyehude akiwa na wasiwasi, maana kila dakika alikuwa anaangalia upande wa jikoni nilipokuwa mimi. Basi mimi nilimwangalia Binyehude kwa makini na nilijua lazima ana wasiwasi, na watu waliokuja pale msibani nao wakaanza kukaa vikundi vikundi, wakawa wanaongea kile kitendo cha mganga kumwaga mwaga unga huku anaimba nyimbo za kiganga. Baba yeye alikuwa na moyo mzito sana, maana nilimuona anamwangalia yule mama mganga huku anaangalia watu, anamwangalia yule mama huku anaangalia watu waliokuja msibani. Yaani kama mtu anayesema hii ni aibu jamani. Yaani kama vile anajisemea hivyo. Basi wale wachawi sasa wakajikusanya tena, halafu wakaangalia upande mmoja, kisha wakainama kama wanakimbia mashindano ya kukimbia hivi, wakaanza kurudi nyuma wakimfuata yule mama mganga. Kumbuka vitu vyote hivyo kipindi vinafanyika, watu wenye macho ya kawaida walikuwa hawaoni kitu chochote, ila walimuona tu yule mama mganga tu akifanya mambo yake ya kiganga. Lakini kwa upande mwingine wa kichawi, mama huyo alikuwa na vita nzito sana ya wachawi. Hapa niseme kitu. Hapa duniani jamani, kuna falme mbili tu. Hizo falme ni za kiroho. Falme ya kwanza ni ya Mungu mwenyewe na malaika wake, na falme nyingine ni shetani na wafuasi wake. Sasa ni vyema wewe ukajijua ni wa upande gani, kama ni wa upande wa shetani au ni wa upande wa Mungu, na ukazishika. Kama ni ukiwa na upande wa Mungu na ukazishika amri zake, basi unakuwa na kinga ya mambo mabaya. Mfano, ukisafiri kabla ya safari ukamwomba Mungu, amini na kwamba hata kama ikitokea ajali, uwezekano wa kupona wewe ni 90%. Yaani unaweza ukachubuka tu na wengine wakaumia vibaya. Au mchawi akija kukuangia, anaweza akadhurika vibaya sana. Ukiwa upande wa shetani, kuna watu wana maruhani. Maruhani ni aina ya majini ambao hutumwa na mizimu kukupa taarifa ya jambo fulani. Ngoja nifafanue. Mizimu ni majini ya asili, yaani haya hutumika sana sana na waganga na wachawi. Pia majini haya yana roho mbaya sana, na ndio yanayotoa masharti pale mtu anapokwenda kwa mganga ili atibiwe jambo lake. Pia yenyewe ni kama chama, yanakuwa na chama fulani hivi, yaani unajiunga nayo kwa ajili ya mambo yako yasiende vibaya. Lakini ukishajiunga nayo, yenyewe huingia kwenye familia nzima. Yaani hutoa masharti sio kwako tu, bali masharti hayo yafuatwe na familia yako nzima. Sasa, endapo ndani ya familia kuna mtu atakiuka masharti hayo, basi mtu huyo ataadhibiwa vikali, yaani mambo yake yatakwenda vibaya mpaka akaombe msamaha kwenye mizimu. Mfano, unaweza kuumwa mara kwa mara, au kila kazi unayopata unafukuzwa, halafu hujui sababu. Yawezekana babu yako alijiunga na mizimu huko nyuma, sasa wewe hufuati jinsi wanavyotaka, yani wewe hufuati mila, na mara nyingi huwatokea watu wa mjini. Nadhani hapo sasa umepata picha, sasa tuendelee. Nikamuona baba anamuita mama pembeni, wakaanza tena kurumbana. Baba alisema yeye hataki kuona ujinga ule wa yule mama mganga akiendelea. Nikamwona bibi akimfanyia vitu vya kichawi baba, kila baba bila baba yeye wala mama kumuona. Bibi akamwekea dawa puani na baba akapiga chafya mfululizo. Alipoacha baba akapandisha hasira, akaanza kuongea kwa sauti, nimesema yule mama atoke hapa kwenye msiba wa mwanangu, sitaki mimi mambo hayo. Baba aliongea kwa hasira mpaka watu wakaacha dhuhuri yao na kumwangalia kwanza. Kama mwanangu amekufa, amekufa tu, hakuna cha kuweza kumrudisha hapa. Baba aliendelea kuongea, nilimwona bibi akiendelea na visa vyake. Lakini wakati naangalia kule nje, nilijihisi usingizi mzito na sikuweza kuona mbele, nikajihisi kama nimekamatwa na mkono wenye makucha makali. Nikastuka.
Niko kwenye chumba cha ile maiti yangu. Nikashangaa nimekuwa mtu, yaani binadamu kamili na sio panya. Nilizungukwa na wale wachawi, walikuwa wananimwagia madawa yao pale na mengine walikuwa wananipaka paka hivi. Nikataka nijaribu kujitoa mikononi mwao, lakini nilishangaa sina nguvu hata ya kunyanyua kidole. Nikataka kupiga kelele, lakini pia nikashangaa sauti sina. Yaani nilikuwa kama zezeta, maana hata mate yalikuwa yananitoka na sikuweza hata kuyazuia. Basi pale kitandani niliwaona watu kama wanne wakiuosha mwili wangu, lakini watu hao hawakujua kama mle ndani kuna wachawi na mimi mwenyewe nipo hai, hawakujua. Tumkateni ulimi kabisa, nilimsikia sauti ya bibi yangu akisema. Sikuweza hata kumwangalia, maana sikuwa hata na nguvu hizo za kumwangalia. Tutamkata vipi wakati hazijafika hata siku ya 40? Aliongea yule mkubwa wa wachawi. Wakati wanabishana akaingia yule mama mganga, na alipoingia tu pale pale akatokea yule paka aliyenikimbiza muda ule. Yule paka alikuwa anatokwa na damu puani, na yule mama mganga alikuwa kama ana matope mwilini, mwili mzima. Wale watu waliokuwa wanauosha mwili wangu wakaacha na kutoka mbio mle chumbani. Wakakutana na watu waliokaa sebuleni wakiomboleza msiba, na wao walipoona wale watu wanakimbia, na wenyewe wakakimbia bila kujua wanakimbia nini. Yaani ilikuwa kama vituko jamani. Sasa mle ndani tukabaki mimi, yule mama mganga, yule paka na wale wachawi. Wakawa wametumbuliana macho. Nikajua hii vita hii ni nzito. Wale watu waliokuwa wanauosha mwili wangu walikimbilia nje, mpaka nje kabisa, huku wakihema. Wakaulizwa kulikoni? Wakajibu huku ndani kuna mauzauza. Paka ameingia ndani mle anavuja damu, na yule mama mganga ameingia na matope mwili mzima, aliongea mmoja wa wale waoshaji huku akiwa anahema. Sasa hebu tulieni basi kwanza mtuambie vizuri, baba aliwatuliza. Mimi niliona kwa macho yangu marehemu, aliongea yule muoshaji maiti. Sasa ulimuona vipi wakati ulikuwa unamuosha huyo huyo marehemu? Unasemaje tena ulimuona? Aliuliza baba huku akiwa kama anapuuza hivi. Ah, yani pale kitandani yupo na pale chini pia yupo, aliongea yule muoshaji, na kila mtu akacheka, maana hakuna aliyeamini hiyo story. Basi huku ndani yule mganga kumbe alikuwa amepandisha maruhani, na kama nilivyoongea mwanzo, mizimu ni majini ya asili ambayo huishi na binadamu kwa mipango maalum, na yenyewe haikai kichwani, bali hukaa sehemu ya mapango au kwenye miti mikubwa uliopo porini huko mbali kabisa na makazi ya binadamu. Sasa ile mizimu ndo hutuma maruhani yaje kwa mtu wao, yamwambie kitu au yaje amsaidie kitu. Sasa yenyewe yakija huja kwa njia ya kupandisha mashetani, wengi tunaita hivyo. Na yakija ni lazima awepo mtu amshike sikio muhusika ili kusikiliza huyo ruhani anasemaje, maana muhusika anakuwa haelewi chochote. Sasa yule aliyepandisha maruhani huitwa kiti, kwa maana hayo maruhani yenyewe hayo hukaa juu yake, na maruhani mengine hupenda ngoma au moto. Kama kuna moto karibu, muhusika aliyepandisha hayo mavitu ataukanyaga huo moto mpaka uzime wote, hata kama ni mkubwa kiasi gani, na hataungua, haungui. Sasa yule mganga alipandisha hayo mashetani kwa ajili yaje yatoe msaada pale ndani. Vita ilikuwa kubwa mle ndani. Mimi sikuwa na nguvu zozote za kupambana, nilikaa tu. Yule mchawi mkubwa akamwamuru Bibi Nyehude aniue pale pale, wakati wakiendelea kupigana kiuchawi na yule jini paka. Basi bibi akanikaba huku akinilisha likitu kama lihilizi hivi, na mimi sikuwa na nguvu. Akalisokomeza mdomoni kwangu, na lilipopita kooni tu nilianza kuona giza. Nilianza kulia kimoyomoyo, maana sikuweza hata kutoa sauti. Nilimchukia sana bibi yangu. Yule mganga aliweza kumdhibiti yule paka na akageuka pembe kubwa. Alipogeuka tu wale wachawi na wenyewe wakatoweka, mpaka bibi naye alitoweka. Basi yule mama mganga akanimwagia maji maji kama ya dawa, ila yalikuwa yanawasha, nikazinduka, lakini bado nilikuwa kama zezeta. Akanishika mkono wa kulia, halafu mkono wa kushoto alishika lile pembe. Tukatoka nje wote. Tulipotoka tu watu wakaanza kukimbia pamoja na mpaka mama naye mama yangu akanikimbia. Alisimama mbali na kunichungulia.
Bibi naye alijifanya eti na yeye kukimbia wakati alinikaba kule ndani. Niliwatambua watu wote japo nilikuwa kama zezeta. Yule mama mganga aliishiwa nguvu na kudondoka pale pale nje. Mimi sikuweza kufanya kitu, nilikuwa ninamwangalia tu. Watu wakaanza kusogea baada ya kumwona yule mama ameanguka chini. Walikuja wakanishika, lakini mimi tumboni kulianza kuvuruga. Nilihisi kama kuna kitu kinakata kata utumbo. Nilianza kutokwa na machozi kwa maumivu. Mama alikuja na kunikumbatia na kunifuta machozi akizani labda nalia kutokana na tukio lile, kumbe hapana. Yule mama mganga alistuka na kuamka na kukuta tumezungukwa na watu, akasema tupisheni tupate hewa. Lakini aliponiangalia mimi akagundua kitu haraka, akaninywesha dawa na dakika tu nikaanza kutapika. Nilitapika likitu hivi jeusi kama liilizi, na hapo hapo nikaanza kuongea. Nililia sana, mama akijaribu kunibembeleza, jamani mwanangu nyamaza. Yule mama mganga alilishikilia lile pembe na akalimwagia mafuta ya taa na akalichoma moto, lakini wakati linaungua tukasikia watu wakisema bibi kadondoka kule chumbani, na walipoenda kumuangalia wakamkuta tayari ameshakata roho. Basi ikawa msiba mwingine. Lakini kwangu mimi Mungu tu anisamee jamani, maana pale pale niliposikia bibi kakata roho nikacheka kwa sauti mpaka watu wakashangaa. Bibi alizikwa, bado minong'ono ilikuwa mingi. Kuwa bibi alikuwa ni mchawi. Yule mama mganga sasa akatuaga na kuondoka zake. Nilimshukuru kwa kweli, hata mama naye alimshukuru huku analia. Mwisho jamani, naomba tumrudie Mungu, maana niliyoyapitia ni mengi, japo nimeambiwa niwasimulie haya kwa kifupi, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo asanteni, huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii nzuri ya uchawi ulinigeuza kuwa panya nilipoenda kuroga. Na kweli nimejuta kuutaka uchawi. Asanteni kwa kuwa na sisi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninaomba usisahau kusubscribe ili tutakapoleta video zingine wewe uwe wa kwanza kupata taarifa kwamba kuna video mpya imefika. Asante na kwa heri.